Majira ya saa 1 kulitokea upepo mkali sana. Ule upepo uliambatana na mvua. Matokeo yake tukasikia kitu kinalia kwa mshindo, na tulivyotoka nje tukakuta kwamba ni mnara umeanguka, na kama unavyoona mali za wananchi zimeharibika, kukiwa kituo cha polisi kidogo cha hapa kimeharibika na ofisi za serikali za mtaa, lakini kuna nyumba za majirani zetu. Unaweza kuona hapa kuna godauni kubwa kabisa ya vyakula imeharibika, lakini pia kuna godauni lililokuwa linahifadhi mashine ya kusagia na kukoboa imeharibika, lakini majengo ya ofisi za CCM pia kule yameharibika. Wameumia maaskari wawili walikuwa wanahudumia wananchi kule kwenye ofisi zao. Baada ya huu mnara kuanguka wamejeruhiwa na sasa hivi wameshakimbizwa hospitali. Huu mnara ulivyokuwa unajengwa hapa, wananchi walilalamika sana. Walivyolalamika sana wakapeleka malalamiko yao serikali ya mtaa, na baada ya hapo wakayapeleka mahakamani malalamiko yao, na mpaka sasa hivi yako mahakamani. Walikuwa wanalalamika kwamba mnara usijengwe hapa, lakini mnara umejengwa hapa na sasa hivi ndio mnaona kama hivyo madhara yametokea. Na kwa kweli japokuwa hakupoteza maisha mtu kwa sababu ilikuwa ni jioni, lakini nafikiri ingekuwa mchana, asubuhi labda na mchana, watu nafikiri wangepoteza maisha yao sana, kwa sababu ofisi za serikali za mtaa zinahudumia wananchi wengi na muda mrefu wanakuwa wako hapo nje, na mpaka matukio yanatokea, nafikiri wananchi hawakuwa hapo kabisa, lakini nafikiri ingekuwa mchana tungepata matatizo makubwa sana na wananchi wangepoteza maisha yao pale.
Nilisikia upepo mkali sana ukivuma, tukaanza kukimbizana. Nafika nyumba ya jirani hapo nikaona mnara unaanguka. Ndio nikaenda polisi pale ili nitoe taarifa, kumbe na mnara wenyewe ushafika polisi pale. Ulipofika polisi pale ndio umemuumiza askari polisi wetu mmoja, sasa hivi yuko Muhimbili, na trafiki yetu mmoja mpaka sasa hivi.
Huu mnara usirudishwe tena eneo hili, kwa sababu italeta tena hasara kubwa sana. Itakuja kugeukia mbele za makazi ya watu, na watu wataumia sana, watakufa sana na watapoteza vitu vyao vingi sana.
Mimi nashauri kwamba serikali ijitahidi kuhakikisha kwamba hii minara basi isiwe inajengwa karibu na makazi ya wananchi, kwa sababu inavyojengwa karibu na makazi ya wananchi kuna lolote linaweza kutokea. Inaweza kuanguka kama hivi inavyoweza kuanguka, lakini kuna vyuma mbalimbali vilivyobebwa na huu mnara vinaweza kuanguka vikahakikisha kwamba vimepoteza maisha ya wananchi. Kwa hiyo kama serikali lazima wawe waangalifu na hivi vitu vinavyotokea. Kama ukija kuangalia hivi walivipigia kelele toka mwanzo kabisa mpaka sasa hivi vimeleta madhara makubwa, lakini mwanzoni wananchi wangekuwa wanasikilizwa hawa yasingetokea madhara makubwa kama haya.